E bwana, karibu tena katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile update zote za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Sisi tuko hapa kwa ajili ya masuala ya usajili tu, na kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa. Cha msingi, ili usipitwe na taarifa zote za usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kila siku tunadondosha taarifa humu ndani, hususani masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, hivyo gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na taarifa zote za usajili utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi, yani notification. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii ya habari za michezo na burudani itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba tayari wameshamalizana na Fabrice Ngoma, na kwa sasa Simba wana mpango ama wanainyemelea saini ya kiungo kutoka Zambia ama kiungo Mzambia Kelvin Kampumbu. Simba pia walimhitaji msimu uliopita, waliwahitaji wa Zambia wawili, Joshua Budo Mutale pamoja na Kelvin Kapumbu, lakini Simba wakafanikiwa kuinasa saini ya Joshua Mutale, lakini Kelvin Kampumbu yeye alitimkia kunako klabu ya Hapoel Patel ya nchini Israeli, na kwa sasa Kelvin Kampumbu amemalizana na klabu yake ya Hapoel Patel ya Israeli, kwa sasa yuko free. Simba wanafanya namna kuweza kumpata Kelvin Kampumbu kupitia kwa Centrus Magoli ambaye anashughulika katika masuala ya usajili ya klabu ya Simba. Inasemekana kwamba tayari amesha kamilisha mazungumzo yote na makubaliano yote ya Kelvin Kampumbu ili kuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma kunako eneo la kiungo namba 6 na namba 8. Kelvin Kampumbu hii ndio namba 6 ama namba 8 piwa ndani ya kiwanja. Inasemekana kwamba Fabrice Ngoma ni miongoni mwa viungo bora tuliowashuhudia kwenye klabu ya Simba, lakini unaambiwa Kelvin Kampumbu ndiye bora zaidi ya Fabrice Ngoma. Simba wanataka kiungo mkabaji mzoefu kama Fabrice Ngoma ambaye alipita vilabu kadha wa kadha. Hivyo Kelvin Kampumbu ni miongoni mwa waandamizi katika eneo hilo la kiungo namba 6. Hivyo Simba wamerejea tena kwa Kelvin Kampumbu baada ya misimu miwili iliyopita, msimu wa 23 na 24 kumkosa, na sasa inasemekana kwamba Simba wanakwenda kuinasa saini yake katika dirisha kubwa la usajili baada ya kuachana na klabu yake ya Hapoel Patel ya nchini Israeli. Kwa sasa yupo kwao Zambia. Hivyo Simba wapo katika hatua za mwisho kupitia kwa St. Magoli, kiongozi wa klabu ya Simba katika kamati ile ya usajili na bodi ya klabu ya Simba, ndiye anashughulikia masuala ya usajili. Hivyo Magoli atamshusha Kelvin Kampumbu kunako klabu ya Simba kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba na tayari wameshamalizana na klabu ya Simba. Hivyo Kelvin Kampumbu atakuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma. Kelvin Kampumbu pia alishapita vilabu vingi sana kama Zesco, pia alishapita Power Dynamo na klabu yake ya mwisho ni Hapoel Patel ya nchini Israeli, ndiko ambako wamemalizana nao msimu huu uliomalizika. Hivyo yupo kwao nchini Zambia, na Simba wanataka mtu ambaye amekomaa katika eneo la kiungo kama Fabrice Ngoma. Hivyo Kelvin Kampumbu ni miongoni mwa viungo bora kabisa kunako ligi ya Zambia na Upande wa Afrika. Hii ndio namba 6 piwa ambao Simba wanakwenda kuipata kutoka kunako klabu kutoka Zambia. Si mwingine huyu ni Kelvin Kampumbu. Kama nilivyokuambia hapo awali, Simba walimhitaji Kelvin Kampumbu kuwapata wa Zambia wawili pamoja na Joshua Budo Mutale pamoja na Kelvin Kampumbu msimu uliopita, lakini Kelvin Kampumbu akaelekea zake Hapoel Patel ya nchini Israeli, na Simba akafanikiwa tu kuinasa saini ya Mzambia mwenzake Joshua Budo Mutale. Hivi sasa Simba inasemekana Simba pamoja na Kelvin Kampumbu mambo yameiva, na Kelvin Kampumbu huenda tukamwona akivaa jezi nyekundu na nyeupe kutoka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Mambo hayo ya usajili yakifanywa na Centutus Magoli ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka Magoli pia ndiye aliyemleta Lali Bwalya, aliyewaleta kina Sako, kina Chama, hivyo pia ameendelea kufanya usajili na msimu huu pia atahusika katika masuala ya usajili, na ndio maana Kelvin Kampumbu atatua kunako klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hizi ndizo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, hivyo gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa kama hizi za Kelvin Kampumbu kutua kunako klabu ya Simba ni miongoni mwa taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula, taarifa zote za usajili utazipata hapa. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa ya Kelvin Kampumbu, kiungo mkabaji huyu kutoka kule Zambia, atarajiwa kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Simba kumtafuta ama kuisaka saini yake misimu miwili iliyopita 2023 na 24 hakufanikiwa kumpata, lakini 25 inasemekana kwamba dili huenda likakamilika baada ya Centutus Magoli kuwa katika idara ya usajili ya klabu ya Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa za usajili mtu wangu. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, ndio maana kwambia gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula ili usiweze kupitwa na taarifa zote za usajili kutoka hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani.